Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuanzie tu pale kwa Sulemani. Mnafahamu wasomaji wa Biblia, na nilieleza hapo katikati ya semina kwamba Sulemani ndio mwanaume pekee aliyevunja rekodi ya kukusanya wanawake. Alikuwa na wanawake 700. Sisi Kiswahili cha Tanzania tunasema masuria 300. Jumla wakawa wangapi? 1000. Mwanaume huyu. Lakini pamoja na hayo yote, Biblia inasema, anahitimisha yeye mwenyewe anasema, niligundua yote hayo ni kujirisha nini? Upepo. Hasa fikiria mtu ana wanawake 1000 au tuseme hao 700, maana wale wengine walikuwa wa mfukoni wa kumpepea. Hao 700, hivi unategemea alikuwa na watoto wangapi? Kwa sababu ukisoma Biblia, hata chakula alichokuwa anakula mlo mmoja zilikuwa zinaanguka ng'ombe na ng'ombe. Yaani sisi humu ndani sisi hatujafikia hata robo ya familia ya Sulemani. Kwa hiyo yeye kila wakati ana mkutano nyumbani wa familia. Watu wanapishana, hawafahamiani. Watu 1000 sio watu wachache. Na hao ni wale wanaohesabika. Na kumbuka kila mke ana walinzi, ana wafanyakazi, ana wanini. Sasa unategemea kijiji kilichokuwepo hapo nyumbani. Sasa katika watoto wote hawa walio wengi, na wakati mwingine unaweza ukafikiri akili ya kipumbavu, lakini kwa kumefikiri bila kusema hakuna anayeweza kujua. Si unajua kuna wakati unawaza ujinga ila unasema nashukuru hakuna aliyejua nilichowaza. Mwangalie jirani yako, mwambie umewahi kuwaza, usijikaze hapa. Yaani kuna wakati unawaza ujinga lakini unashukuru kwamba hujawaza kwa sauti. Umewaza kimya kimya. Unaweza ukawaza ujinga bila jirani yako kujua kwamba hivi kweli wanawake wote 700 walikuwa wa kwake kweli. Kweli wale watoto alizaa yeye kweli. Wewe waza ujinga hakuna aliyekusikia. Lakini watoto wakawa wengi. Sasa katika watoto wale wengi, fikiria baba akifa, kuna mtoto anatakiwa mrithi. Hata kama sheria inasema mtoto wa kwanza sio kutoka kwa nani, hawa watoto wengine sio kama wanakubali kirahisi. Kuliinuka vita, kila mmoja anatafuta nafasi ya Sulemani. Na mkumbuke Sulemani alikuwa tajiri miongoni mwa matajiri duniani. Kiti cha Sulemani peke yake, kiti ukiuza kinaweza kuendesha wizara moja. Hicho ni kiti. Wale waliofika Uingereza wameenda kutembelea kiti cha Malkia, sijui kiti cha nani, wametengeneza kwa gharama sana, lakini vyote hivyo ni photocopy original cha Sulemani. Kwa hiyo hata vikombe walivyotumia hekaluni vilikuwa vya dhahabu. Viti, vitu vingi vya thamani vilikuwa, yani hekalu lenyewe lilikuwa linavutia. Watu walikuwa wanatoka mataifa mbalimbali wakashangae vitu vya thamani. Kwa hiyo Sulemani alikuwa tajiri. Kwa hiyo kila mtoto alitamani kuchukua nafasi ya baba yake. Kukainuka vita. Ndipo Rehoboamu akaanza na yeye akawa karibu na makuhani. Wanamuomba Mungu ili awasaidie kupata nafasi. Mungu wetu si kiziwi, akasikia. Rehoboamu akapata nafasi kwenye kiti cha baba yake. Sasa Biblia inasema ikawa ufalme wa Rehoboamu ulipothibitika, yani amepata nguvu, hana tena mtu wa kumsumbua, akasema mambo ya Mungu ni ya kishamba, akaachana nayo. Na Waisraeli wakasema kama kiongozi wetu ameachana na Mungu, sisi kuna haja gani kushikamana naye? Na wao wakamwacha Mungu. Taifa, wasomaji wa Biblia, kuna lugha ya kibiblia wanasema taifa likawa ikabodi. Yaani utukufu wa Mungu ukawa umefanyaje? Umeondoka. Yaani ule utisho uliokuwepo ukawa umeondoka. Mungu akaondoa mkono wake, kwa sababu Mungu hawezi kushare na dhambi. Yeye sifa yake, ziko sifa nyingi, lakini unaweza ukazikusanya katika makundi makubwa mawili. Maana Mungu wetu unaweza ukamsifu kutoka asubuhi mpaka ukazeka, hujamaliza sifa zake.
Maana ana sifa nyingi, lakini unaweza ukazikusanya katika makundi mawili. Anaitwa Mungu mtakatifu, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, anaitwa Mungu mwenye wivu. Wangapi wana wivu hapa? Sio kwamba ambao hawajanyosha hawana. Hawajanyosha kwa sababu swali la kijinga. Kwa sababu kila mtu mwenye akili timamu, wivu ni lazima. Kwa sababu wivu na upendo vinakaa mtaa mmoja. Viko vyote kwa street. Upande mmoja wivu, upande wa pili upendo. Huwezi kusema unampenda mkeo halafu useme huna wivu naye. Wewe fikiria jamaa tu, mganga kusema mama, anapata tabu huku kusalimiwa tu. Na niliwaambia juzi au jana, na mwenye wivu original ni mwanaume. Sisi wanaume tuna wivu original, wamama wana photocopy. Tuna wivu mno. Sema tu wakati mwingine hatujionyeshi, tunakufa na tai shingoni. Ndio maana niwaambia wamama, usimsifie mwanaume yeyote mbele ya mume wako. Ni kosa kubwa. Na wala usiniambie watu waliokuwa na kutafuta walionizidi uwezo. Usiseme nikiwepo kwamba huyu nani mbunge hivi anioe. Huyu nani hivi, huyu aliyepita na VX hivi. Wakipita uwe kama hujawahi kukutana nao, hujawahi kuwaona. Niambie niliyowazidi maisha kwamba eti huyu alikuwa ananitafuta, niseme si ndio baba askofu, nakosea? Yaani sisi tuna wivu. Ndio maana saa nyingine unasema kwa nini mume wangu hanijibu? Naongea haitiki. Alafu wewe unasema nani amenunua gari zuri? Unasikia tu mwanaume okay. Sema kagari kake kazuri sasa, wapi ya magari ya Kichina hayo mabovu sana hayo. Hiyo migari inakunywa mafuta, hiyo haifai kabisa hiyo. Hiyo migari spare zake yani hazifai kabisa. Migari yenyewe hiyo umbo lenyewe siku hizi yako magari bwana. Utaona yani ni kucrash tu. Sema nimeenda kwa fulani amejenga nyumba nzuri. Sasa nyumba gani la amani ya kizamani ile? Mimi nikijenga ndio utaona nyumba ile la amani ya kizamani ile. Kwa sababu unamsifiaje mtu mwingine wakati mimi nipo? Wanaume tuna wivu. Labda aliyetulandisha ni Mungu mwenyewe. Maana Mungu alijifunua kama mwanaume, si ndio? Si ndio maana hata Yesu anasema mnaposali salini hivi, Baba yetu liye, hasemi mama yetu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na sisi wanaume tuna wivu mno. Kwa sifa kubwa za Mungu, anaitwa Mungu mtakatifu na Mungu mwenye wivu, ambaye hawezi kushare na miungu mingine. Ndio maana kwa wana wa Mungu waliookoka ni marufuku kuvaa hirizi, marufuku. Marufuku kutembea na kule Tanzania tunaziita power bank. Hirizi, power bank, kamuti. Marufuku. Kwa sababu gani? Mungu tunayemwabudu ana wivu. Lakini leo nenda nyumba nyingi, wamechimbia madawa mlangoni, wameweka mengine kwenye mapaa, wengine wamefunga kwenye magari yao, wengine kwenye maduka yao. Alafu akija kanisani, Bwana mulinzi wangu. Unajua kuna wakati kama Mungu angekuja physically, sasa anakuja spiritually, angekuja na mwili kabisa, kuna watu mungekula mikongoto kanisani. Unaposema Mungu mulinzi wangu, mulinzi wangu wakati umevaa hirizi hapa, mulinzi wangu wakati nyumbani umeweka mazindiko. Alafu mtu anasema mimi mchungaji sio mshirikina, nimeweka hiyo kwa ulinzi tu. Wewe ni miongoni mwa wachawi. Hiyo hirizi ni kadi ya chama. Ni mchawi. Kama wana mikutano ya kichawi usikose. Wewe ni mwanachama, una kadi. Na kama umeweka mazindiko hayo, mimi nikwambie tu kweli, wewe sio Mkristo, ni shabiki wa Ukristo. Unajua kuna vitu viwili, kuna mashabiki na Wakristo. Halafu mashabiki wana nguvu kuliko Wakristo.
Si umeona hata mashabiki wa mpira? Mashabiki wana nguvu kuliko wachezaji. Wachezaji wakifungana wanashikana mikono, wanabadilisha na nguo, viatu, nini, wanaenda hotelini, wanaagiza kuku, wanakula, wanashiba. Shabiki analala na njaa. Timu imefungwa Uingereza, analala na njaa huku Utawala. Hawamjui, hawamfahamu, hana kadi, lakini imefungwa Manchester, imefungwa Arsenal, imefungwa Chelsea, imefungwa Madrid, imefungwa Barcelona, halali paka wengine na mke wake asimguse timu yake ikifungwa. Ushabiki, unajua mambo mengine ni useseta. Hatukatai kweli kupenda kitu, lakini unapenda mpaka unalala na njaa. Kuna mmoja alisema timu yangu ikifungwa nakupa mke. Yaani ana beti na mke. Unajua kuna watu akili zao hazina akili kabisa. Yaani waliocheza wanakula kuku, wewe shabiki tena ulikuwa unaangalia kwenye TV. Na ka TV kenyewe kachogo. Sio flat screen. Kana chenga chenga. Imefungwa unaenda kulala na njaa. Hivi una akili kweli? Kwa hiyo mashabiki wana nguvu kuliko wachezaji. Na ndio maana angalia kanisani, mashabiki wa Ukristo wana nguvu kuliko Wakristo wa kweli. Mashabiki, usitukane mchungaji wake, usitukane kanisa lake, utapigwa mpaka unyoroke. Sasa sisi, wa mchungaji wangu, unajiuliza hasa huyo mchungaji anayetetewa kwa ngumi na mateke. Unatetea kanisa lako kwa ngumi na mateke, unatukana watu, unadharau, huyo Mungu unayemwabudu ni Mungu wa aina gani? Kuna mahali walipigana kanisani, wanagombea mixer. Unajua kuna kitu mnakifanya Kenya, nyie hamjui tu. Mmejiokoa na mambo mengi. Muulize baba askofu, kama kuna vitu vinatusumbua Tanzania ni kwaya. Ndio maana makanisa mengi yamegundua sasa kununua vyombo vya kanisa. Maana yako makanisa kuta hivi vyombo vya kwaya ya uinjilisti, vyombo vya kwaya kana vyombo. Hasa hawa vikiharibika hawa hawataki hawa watumie. Wako wote kanisa moja, wote wanasema Yesu ni Bwana. Hasa ngumi zilianza, chombo kimenunuliwa na kanisa. Alafu kwaya moja, sisi kwetu ziko kwaya zinaitwa kwaya kuu. Wakachukua kile chombo wakasema tutatumia sisi. Vijana wakasema tulichanga wote tutatumia sisi. Ngumi zikaanza kanisani. Ndio unagundua hawa sio Wakristo, ni mashabiki. Wakristo hawezi kukunja ngumi Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli hatukani. Mkristo wa kweli haziriziri. Ukiona mtu anapigana, mtu anatukana, mtu anapaniki, ni shabiki. Kwa sababu Mkristo wa kweli anajua Mungu wetu tunayemwabudu hatetewi kwa ngumi na mateke, anatetewa kwa maombi. Huyo ndio Yesu tunayemwabudu. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, unajua Petro wakati Yesu anachagua wanafunzi alifikiri anachagua mabodyguard. Nilikwambia jana kuna watu elementi za kipagani hazijatoka mpaka leo, wako kwenye process. Hasa Yesu amemuita Petro, process bado haijakamilika. Bado anafikiri kuitwa mtume, kuitwa mwanafunzi wa Yesu ni kuwa bodyguard. Siku moja Yesu anasema, unajua nitakwenda huko nani watanikamata wataniua. Petro akasema, mzee una akili timamu au? Sasa kwani sasa wakukamate sisi wakati tuko wapi? Nakumbuka kabla hajaitwa kiimani alikuwa mzerote, watu wa mapanga. Yaani hivi vikundi mnavyoviona sasa hivi mnaita Boko Haramu, Al-Shabaab, si vitu gani, havikuanza leo. Vilikuweko tangu mwanzo, vinajificha kwa mgongo wa kutetea dini. Sasa unajiuliza, kama Mungu wenu nyie ndio mnapaswa kumtetea kwa mapanga, huyo Mungu si dhaifu? Kwa nini mumtetee kwa mapanga? Kwa nini mumtetee kwa kuua watu? Alafu sasa kama dini inaenezwa, wewe unaniua na mabomu, utakuja kumhubiria nani sasa? Utahubiria makaburi? Kwa hiyo hivyo vikundi vilikuweko tangu zamani. Kwa hiyo Yesu anamuita, kazi yake alikuwa mvuvi, kiimani alikuwa mzerote, watu wa mapanga shasha. Ndio maana Yesu siku ile anasema mwenye asiye na panga na atafute. Petro akasema yes, hii ndio kitu yenyewe hii.
Akasema yako mawili hapa mzee, sijui kama yatatosha. Sijui yaani alimgusa penyewe. Yesu anaongea kingine, yeye anashika kingine. Akamwambia Yesu, atakaye kugusa mimi na yeye. Yesu akasema we rudi nyuma, huya waze ya Mungu. Akasema sawa, mimi narudi nyuma ila nione mtu atakaye kugusa. Yesu alifikiri yameisha. Siku ile wamekaa pale bustanini, wamefanya maombi na nini, wanakuja kumkamata. Mtu mmoja akataka kuweka historia, mimi nilikuwa wa kwanza kumkamata Yesu, wa kwanza. Petro akasema mzerote niko hapa. Kumbe ile process haijakamilika, bado mapanga yamo kichwani. Mwangalie jirani yako, mwambie process zimeisha kweli huko? Umeshakamilika kweli? Ngumi zimeisha? Maana wako watu mpaka leo wanapiga wake zao, mpaka leo wake zao wanakula makofi. Sema tu wamama ni wanajua kutunza siri. Anakula kofi, anachukua nani, anajipaka paka, anatoka nje. Unasema za leo salama, huko anasikilizia kofi. Na aliyempiga Mkristo. Wamama, si mnaambuliaga makofi ila hamusemi, mnatunza siri. Wamama wanavifua. Mnaendelea na baba salama kabisa, mme wangu, my husband anaendelea vizuri na nini, moyoni anasema usiku nimekula makofi ya kipima joto. Wako wanaume ambao process hazijakamilika, mpaka leo mikono ni miepesi, mpaka leo vinywa vyao vina matusi, mpaka leo ya kutukana wake zao, mpaka leo yani zile tabia za kipagani bado ziko ndani, ingawa mko kanisani. Jana nisema usikimbie kanisa, tunajua uko kwenye process. Kuna siku utakamilika tu. Petro na yeye alikuwa kwenye process, alikuwa hajakamilika. Yule anakuja na hey, namkamata, akasema wewe mwenyewe ndio nataka nikuonyeshe uzerote wangu haujaisha kichwani. Kachukua panga, kaondoka na sikio. Hivi nikuulize wewe mwenye akili timamu, hivi Petro kweli alipanga kukata sikio? Hebu niambie baba askofu, kweli alipanga kata sikio? Mwanaume mzima atumie nguvu kubwa kukata sikio? Aitaka pasue kichwa, jamaa akakwepesha ikaondoka na sikio. Alafu akasema asogee mwingine, hii ni advertise. Alafu Yesu anamwangalia anasema, Petro, dini ulioikubali, ulioiamini, mimi fonda wake naitwa Bwana wa amani. Hatupigani wala hatufanyi nini. Akaokota sikio akarudishia. Petro akamwangalia Yesu akasema, ha? Hii ndo vita ya wapi? Tutakuwa tunakata na kuponya, tunakata na kuponya. Hii Kiswahili sasa, vita hii sijawahi kupigana hii. Yaani mimi nimekata, wewe unaponya. Yesu anamwambia rudisha upanga mfukoni mwake. Weka kwenye ara yake, weka kwenye mfuko wake. Mimi naitwa Bwana wa amani. Vita yangu sio ya kimwili, vita yangu ni ya kiroho. Ndio maana watu wa Mungu walio rohoni hawapigani, hawagombani, hawatukanani. Kama kuna jambo wameshindwa kuelewana, wanaingia kwenye magoti, lakini hawawezi kuingia kwenye vita mpaka unatamani kuua mwenzako. Alafu unasema unatetea kanisa. Baba Askofu anakumbuka kuna kipindi Tanzania kuna kanisa moja vita iliumuka, watu waliuana, damu ilimwagika, alafu wote wanajiita Wakristo. Yaani unatamani kwamba Yesu ungenipa mimi kurejesta Ukristo, wengine hawa ningefuta. Unapiganaje alafu unasema unamwamini Mungu? Unapigaje mke wako alafu unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenibadilisha? Kabadilisha nini? Ngumi ziko pale pale. Yesu akaokota sikio akarudishia. Petro akasema hii ndio vita tutakuwa tunaendelea nayo. Akamwambia, mheshimiwa, nilitaka nikusaidie kwa mwendo huo, pambana na hali yako. Alafu waandishi wengine wanamwandika, wanasema Petro alimkana Yesu mara tatu. Angeandika Petro asingesema nilimkana mara tatu. Angesema nilimsaidia, jamaa alikuwa hasaidiki, ndo nikahepa. Nikasema pambane yeye. Ndio maana mpaka wanamuuliza, wewe hata kusema na nini mnafanya? Akasema hey, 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 hey. Mtu mwenyewe hata nikisema namfahamu hasaidiki.
Apambane na hali yake. Lakini kitu ambacho hakujua ameamini dini ya aina gani. Yesu akaokota sikio akarudishia. Wachungaji, mna kazi ya kuokota masikio. Maana tunao watu wako kwenye process, wana mapanga, wanafyeka masikio ya waimbaji wenzao, wanafyeka masikio ya nini ya wenzao, wanafyeka masikio ya Wakristo wenzao. Kuna watu hata wanakimbia kanisa. Sio kama amekosana na mchungaji, mshirika mwenzake kafyeka sikio. Sasa ndio kama mchungaji hajaliona ndio basi. Mchungaji akiliona ndo anasema siku hizi hatukuoni kwenye ibada. Nani alinikwaza? Aliondoka na sikio. Mchungaji anaokota anasema hapana, na yeye ni mwanadamu. Wewe unakuja kumwabudu Mungu, anarudishia sikio. Mwangalie jirani yako, mwambie una masikio yote kweli? Au kuna watu wameyakata? Wako watu kazi yao ni kukata masikio ya wenzao. Ndio kazi yao. Ukimtolea Mungu sana, wanakuchagulia na nyimbo. Mbinguni hatuendi kwa kutoa sana, bali wenye moyo. Sasa kama mtoaji na yeye ataingia kwa shida, na wewe mbairi utaonekana wapi? Kwa hiyo kuna watu kazi yao ni kukata masikio. Binti akiimba na sasa, na yeye anang'ang'ania nani mic, anang'ang'ania. I say bora niwe na kiherehere kumtumikia Mungu kuliko wewe uliye na kiherehere kugombania waume za watu. Sisi wenzio tuna na kiherehere kumtumikia Mungu wetu wa kweli. Usikubali mtu akate sikio lako. Petro hakuelewa. Na hii ndiyo shida ya watu wengi, wameamini Ukristo hawajui tabia zake. Wanaishi maisha ya ajabu. Amen. Hallelujah. Wana wa Mungu, hallelujah. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye mtiririko wetu. Kwa hiyo huyu jamaa, maandiko yanatuambia alipoona mambo yake yamemunyokea, mambo yako sawa, akaiacha Torati na Mungu, na yeye akawacha mikononi mwa Shishaki. Alafu shetani alivyo na macho bwana, alijua tayari Israeli hawana Mungu tena, wamekuwa ikabodi, utukufu wa Mungu haupo. Ndipo akaleta majeshi yake na nini. Unajiuliza, aliyewapigia simu kwamba nyie Israeli hawana Mungu sasa nani? Shetani ana connection. Ndio maana ujiulizi, malaya wanafahamianaje? Kwa nini mnaweza mkaongozana wasichana watatu wanamchagua wewe baki? Kuna connection kwamba huyu mteremko, huyu ukisema naku anamalizia penda. Yaani kuna connection. Ndio maana ukuta mwanaume anakutana msichana kwa mara ya kwanza, lakini anapataje ujasiri wa kumtongoza? Kuna connection. Karoka uzinzi aka kanamwambia mwenzake mle na mle kuna kazinzi humo. Unaweza kaunga mtambo. Kwa sababu shetani alijua Israeli hawana Mungu. Akapanda. Biblia inasema akaja na majeshi mpaka na watu wa miguu wanaotembea kwa miguu. Maana kutoka Israeli, kutoka Misri kwenda Israeli sio mbali. Ile miaka Mungu aliwazungusha, alikuwa anapepeta tu. Wasumbufu wote wafie huko, mbegu nzuri ivuke ng'ambo. Lakini pale paliko pa mwendo wa kwenda tu siku ngapi hivi wao wamefika. Lakini kawazungusha zungusha ili awapepete wasumbufu. Sasa wamefika, wamevamia Yerusalemu. Wamebeba kila kitu. Wameondoka na vitu vyote vya thamani, vikombe vya thamani, sijui vitu gani vya thamani, wakabeba vyote. Hekalu likabaki empty. Wakapora na vitu vingine vikaenda. Ndipo Rehoboamu anaanza kukumbuka, hey, tumemkosea Mungu. Anakusanya wazee, wanajikusanya, wanaanza kuomba, hey, Baba tusamee. Mungu akamtuma Shemaya nabii, akawaambia Mungu amewacha mikononi mwa Shishaki kwa sababu mmemwacha. Dhambi ipo katikati yenu. Wakakumbuka kutubu na kunyenyekea. Lakini kilichofanya wamwache Mungu, kiburi.
Ndio maana nawaambia, yawezekana Mungu amenituma na somo hili. Kuna watu Mungu anataka kuwainua viwango vya juu. Kuna watu Mungu anataka kuinua biashara zenu. Kuna watu Mungu anataka kuinua uchumi wenu. Kuna watu Mungu anataka kuinua vitu mbalimbali. Lakini kabla hajakuinua ameona nije hapa nikuweke sawa kwamba mafanikio yatakapokuja yasikuondoe kwenye uwepo wa Mungu, yasikuweke kiburi, yasikufanye umwache Mungu. Maana siku hizi wako watu tangu walipobarikiwa kanisani wanahesabu. Jumapili nilikuwa hapa, kanisa alikuwa hivi.